Is this a betting app? Answer me. Have you been betting again? It's barely 3 days since I showed you how the Bible is against betting. Do you remember?
I'm sorry.
Do you remember any of the scriptures we discussed?
Yes, Dad.
Like which one?
Hebrews 13 verse 5.
Hebrews 13:5. What does it say?
That I should keep away myself from the love of money.
Have I not been giving you enough for your basic needs?
You have.
Listen to me, son. If I find you betting again, I'll force you to exercise restraint by taking your phone, your laptop, and that car.
Yes!
Steve, twende hivi.
Si umefika mapema leo?
Hey, we asubuhi na Paul.
Niko na daro ya after 10, so natafuta tudo zangu za lunch hapa.
Pesa nayo ni lazima, ndio sababu nilitaka usukume zile borongo nilikushow.
Huku naye sidhani. Huku hivi sana sana ni betting.
Unaanza na watu kidogo hivi. Nani apendi kuunda pesa haraka?
Huku hivi ni betting ina rule sana.
Wafungue macho Steve, hiyo ni sure bet.
Okay, sawa, nitajaribu.
Good. Now that's the spirit.
Hey, Lynn. Leo umefika Town Campus mapema. Kuna nini?
Hey, sasa Jay?
Poa sana. Steve ni aje?
Niaje man? Si leo umefurahi, kuna nini?
Eh, mimi nakwambia bet za jana zote zimeingiana.
He? So wacha nimalizane na Dina hapa afu nitakuja tuchape hiyo story hapo.
Ah, sawa, wacha mimi niguze pool kidogo. Lynn, bye.
Wazi baadaye. Alafu si unaweza recruit watu kaa kina Jay hivi.
Je, wa? Takuwa noma.
Mhm. Huyo ni nani?
What are you talking about, babe?
Mimi usinibabe chochote. Kazi yako ni kukiss kila kitu yenye inakujanga mbele yako.
Sio kiss, babe. She's just a friend ametoka main campus.
Oh, ametoka main campus. Kati yangu mimi na yeye nani ndio main?
Babe, hizo ni story gani unaanza?
Ah, mimi nishachoka hata.
Mambo? Poa sana, how are you? Poa, nataka chipo.
Eh, ni aje? Cheki.
Toa yake.
No need. I'm going to pay.
Sina mambo, ni kiubeshte tu. Si uongeze soda.
Madam, utakunywa soda gani? Okay, sawa. Asante. Thanks.
Welcome. By the way, sijakuona hii shule ya Tom.
I'm new.
Oh, so ni fresher. Sijali, mimi ni fourth year. Niko almost kutoka shule. By the way, sorry, I'm Jay.
Naitwa Mercy.
Sasa babe, naweza kaa? Kwa nimekuletea hii. Then kwa nataka pia kujiexplain.
Mi sitaki kusikia story ya huyo bitch.
Si venye unafikiria. She's just a good friend. Alafu pia alikuwa ameleta venye naweza make dough. No.
Now you're talking. What's up?
So alikuwa amenipatia vitu fulani nikiuza, then ananipatia like 40% of each sale. So tukiuza vizuri tunaweza make like 6K per week.
Kwa hivyo yeye si trash after all.
Si ndio? Sasa wewe ndio kunipatia chance hata kuexplain kitu yoyote.
Lakini si mlikuwa mnashikana shikana hapo.
Okay. Hiyo ni sawa, nilikuwa mbaya lakini nilikuwa natafuta pesa. So I just had to sell.
By the way, si unisaidie namba yako.
Next time.
Oh, sitakusumbua. Just a good night, good morning. Eh, buda, umecheki game za leo za Champions League?
Hey, bado zikoaje?
Hizi game leo wamepeana odds favorable kabisa. Ukiweka kitu mzuri unakuwa milionea. And then nimechukua mshwari na Tala.
Eh, we, hizi ni abnormal. Uko sure hizi beta zijauzwa?
Ah, sidhani. Unajua ni Steve na beshte yake ndio wamenitumia hizo odds.
Eh, mi leo man siekezi.
Hata mimi sikukuwa niekeze. Unajua budangu hafurahii hii story. But hii ni kama breakthrough. Niko sure zitaingiana.
Na ikichomeka?
Haziwezi choma. Hii site nimetumia for the last karibu 3 months hivi. So niko sure haziwezi choma. Unajua nani ndiye amenituma? Steve ameniambia uniokolee 20K.
Eh, sawa nitakutumia. Lakini by morning nitaka do yangu, sawa?
Done deal. Ah. Hey Masi.
Hey.
Hey mambo.
Poa sana.
Ah, sinaweza kufikisha mahali unaenda?
Zi, naenda hostel.
Haina noma, pia hapo nitakufikisha.
Niko poa.
Acha uoga, mi ni ule msee. Nitakufikisha.
Hiyo maneno tutaongea baadaye.
Sawa, haina noma.
Poa sana mambo.
Hello.
Hi.
Story ya namba.
Nilisema nitakupea kesho.
Nisaidie tu leo.
Kesho.
Cheki. Nisaidie tu at least nikutext jioni nikwambie good night.
Mbona una insist nikupe namba yangu? Sawa, acha nichukue yako. Ah, sawa. Nitakutext usiku.
What's the progress?
Let me call him.
Hey.
So,
I got caught up in some supply. Hi.
Hey, sasa bo, biashara inaendeleaje?
Hey, iko sawa though very slow. Si nilikwambia biashara shule itaweza kupika haraka?
Ah, we, ebu try kupush. Si ulitaka kumake pesa ya haraka?
yeah.
Ya, alafu huyo dem mwenye mlikuwa na yeye, kuna vile mimi simlike.
Usiworry about Helen.
Yeah, just be careful.
I always have.
Sawa. Si nilikwambia biashara itapika.
Hope so.
Yeah, I got caught up in some issues. Lakini nimekamnazo. Unangoja game ya Man U hapa hivi na cheki.
Hey, ni aje? Ushafika home?
Ah, bado. Nauliza tu ka Obed alikupatia zile pesa.
Yeah, alishanipatia
How much?
20K.
Ah, sasa ile 100K inafaa ingiane 'cause si uko na zile sure zenye Mike alikuwa amekupatia?
Eh, niko nazo lakini si unajua pia mi ni analyst mnoma.
Yeah.
Ah, sawa.
Sawa basi.
Excuse, can I sit here?
It's okay. Nimesikia wasee wakicomplain about bets za jana. Zimechomeka zote.
Ujaona mastatus za Jay? Kuchoma kuchoma.
Ya jana nayo ni addiction.
Chana huyu msee hawezi ishi kama abet.
But hizo bets zitamharibu. Imagine analysis za games ameiba zote. Kosi ya statistics. Anachimba.
Acha achimbe achimbue. Sikuwa wako na pesa.
Mbona wazazi wake wana waste pesa kumsomesha basi?
Huyu kusikia last sem kilitumia fee yote kikabet nayo.
Serious.
Yote. Niliona Jay akimkatia jana. Ndio maana amekatwa. Mafeelings, shauri. Acha situkule.
Kai, ona hiyo.
Nini hiyo?
Wewe si unashinda tu kwa phone.
Aki kuna bet na try kuwekelea hapa, ikiingiana tu ni hivyo.
Yaani hata after kulose jana bado una bet.
Sio, na try kurecover do za jana.
Mi nachukia maboi wana bet sana.
Aki si unipatie tu dakika 2 peke yake. Then nitakuwa nimemaliza.
Sasa mbona ulinileta hapa kama ulijua utashinda kwa phone?
Hata nishamaliza.
Nimechoka, twende home.
Cheki, hapana, si hivyo. Nishamaliza.
But seriously, nachukia maboi wana bet. Na ukiendelea hivyo mi sitakuwa beshte yako.
Hii bet ni ya mwisho nimewekelea. Sita bet tena. Ikiingiana sitoi bet tena. Niamini. Sawa.
Wow.
Yeah, so we can be a thing.
No, we are just friends.
Hi, siku hivyo. Come on.
Hii upepo imekuwa mingi, twende home, tutarudi siku ingine.
Yeah, as you say.
Manze tunaekea hii baka msi.
Baka last week ilichapa mtu.
Ile lazima tuiwekee kabisa, si ndio?
Sure bet, sure bet.
Manze.
Na Man City unaonaje?
Man City siamini sana lakini unajua aje sasa. Hiyo game tunaiwekea correct score, unaona?
Correct, yeah.
Sasa kaa 3-1 hivi.
3-1 inaweza ingia.
Nakwambia bet zote za jana zilienda.
Uliweka zile odds zenye Mike alikuwa amekupea?
Hakuna kitu nilichange mimi.
Sasa inamaanisha mbili zilikuwa uongo.
Manze,
Yeah.
nilikuwa nadai manze uniokolee.
Sasa mimi ndaweza toa wapi pesa? Si unajua wewe ndo unakuanga na kismati ya beti.
Fanyaje? Wazipata do kwa wale mabeshte wako. At least tupate ya kufunga huyu jamaa macho.
Okay, naweza jaribu.
Manze, jaribu tu juu yenyewe saa hizi. No.
Anaje? Kuna assignment nafaa kupeleka. Nafika comp lab. Cheki, so nichekie hiyo bag. Nakuja.
Wewe buda. Wewe msee, do zangu.
Manze si nilisema nitakupatia.
Manze nini? Utanipatia nini? Ah, wewe. Piga magoti hapo.
Manze sasa hizi ni gani tena?
Nikata kushika simu kidhani hatutapatana, si ndio?
Wazi beti ilichoma.
Hiyo si shida yangu. Mimi nataka pesa zangu, sawa?
Cheki, nipate tu time by kesho morning nitakuwa nimekusort.
Hiyo imekuwa njaro ya kulenga kutolipa do zangu, si ndio? Sasa iko hivi. Phone yako utanipatia ndio upate bidii ya kuleta pesa yangu, sawa? Leta hiyo phone. Leta hiyo phone. Toa sim card na password. Harakisha. Sasa iko hivi. Toka hapa. Nimekupatia siku 2 ya kuleta pesa zangu. Kasi hivyo nikifungiwa gari yako nitakujia. Sawa? Toka hapa.
Nitapata
Jay, what's wrong? Jay.
Je. Je. Ni aje?
umpata do.
Zimanze bado ni kutough. Je,
Unajua kuna solution unanipea kama una do.
si tutatafuta tu do, ni nini mba? Umejaribu kukopa Tala ama branch?
Deni ya last time nilitoa huko na bado sijalipa zenye nilibet nazo.
Oh. Siwache nifike hivi nichukue bag alafu nikamtuishie.
Sawa.
Poa.
Nini mbaya na beshte yako?
Ni story tu mob lakini najua hata sort.
Ah, ningetaka kumsaidia. Unajua kenye niliona imemfanyikia by the way si poa.
Really?
Ni msee mpoa by the way.
Okay, nitamshow.
Sawa.
Wewe Obed atajua mimi ni nani. Hey dad.
Hi, son. Why are you offline?
Simu yangu imeharibika.
What happened?
Ili nyamaza tu wenyewe but nimepeleka kwa fundi. Ameniambia itakuwa sawa.
Okay. I hope hujaipoteza kwa hii mambo yako ya betting.
Hapana.
Fine. I wanted you to help your mom with shopping.
I can still do it.
It's okay. I've already done it. You can go prepare supper. Everything is in the kitchen.
Kwa vile si
Ndio hivyo.
nile maneno ingine ulifanyaje?
Nafanya tu fiti. Ndio nimedhokoma dhokoma hii wiki.
Kwanza nimepata customer mpya kutoka Shabe.
Na umemvet.
Ako choni.
Sasa mtu hapo tuko na simu yake. Asipoleta do utakuwaje?
Aika simu ijamshtua. Next time tunachukua lapi.
Lapi?
Yeah. Alafu saa kesho unafaa uende umwambie interest imekuwa 50%.
50? Sifanyaje? Tumpeka ka kitu manzee before.
Ai, sawa.
Jay. Jay. Jay, wake up.
Niko na class hapa.
No. But nimekutafuta kila mahali.
Hata sina simu.
Eh, najua.
Unajua aje?
I saw what happened to you jana.
Hufai kujua hiyo story.
Do you need any help?
Hapana, niko sawa.
Haya, sawa. Ukihitaji any help wewe nitafute. Sawa.
Okay, sawa.
Haya, sawa. Wewe rudi kulala hata mimi niende.
Sasa unaona je?
Poa sana. Ako pale lecture room 2.
Sawa. Niache. Acha kuboeka. Situone kimovie.
Hii ni admission protocol.
Eh. Baby.
Ni nini?
Ni Obed. Na nikwambia interest imekuwa 50%.
Ai, huyu jamaa yuko fair manze. Sasa hivi venye nimesota, sina hata do, sina simu.
Simasi alisema anaweza help. Ama itabidi umeenda kwa budako umemwambia hii story.
Buda no. Siwezi taka buda ajue hii story. Fanyaje, Masi anaweza kuwa ameenda wapi?
Yeye anapenda library, labda mchiki tu huko.
Itabidi nichangamke hivyo.
Mbona umefika mashule hivi mapema na si kawaida yako?
Si wewe unauliza, umefika kadem kingine kasupa hivi kamepita hapa tu saa hizi.
Mi si msupa.
Ah, si hivyo. Wewe ni msupa lakini at the moment pata ndio. Hey.
Hey.
Can we talk please?
Okay, niambie.
Hope uko poa.
Niko poa.
By the thought of it and I need your help.
Naweza kusaidia aje?
Nakumbuka ile bet nililose.
Yeah.
Nilikuwa nimebet na do za Obed.
So nikusaidie aje?
Nilikuwa nataka kaloan hivi.
How much?
Kitu ka 30K.
30K. Wa, hiyo ni mob. But wacha nione venye nitaweza fanya.
So unaweza pata?
Nilikuwa niende kupatana na mamangu, alikuwa anipee pesa za fees. But nikikupea promise me utanirudishia before time ya exam.
I promise. Nitakupatia laptop yangu ka security.
Ni sawa?
Sawa, asante. Salimia mama. Thank God.
Lakini nimekumiss.
Hata mi nimekumiss na umekonda, kwani haukuli?
Ai mam, sina kwanga tu hivi.
Ai. But anyway, shule iko aje?
Kwa tu sawa. Nimetoka kufanya CAT hata.
Zilikuwa aje?
Ilikuwa tu poa, siwezi complain.
Na umekuja tu peke yako, kwani huja make friends?
Niko tu na roommate wangu, si unajua mimi si mtu wa watu.
You know, you need to make friends. Hauwezi survive college peke yako. At least someone you can talk to.
Yeah, but okay, there's this guy, though ni addict wa kubet.
I didn't mean male friends.
Mom, unakumbuka ukiniambia juu ya dad alikuanga addict wa drugs. Ulimsaidia aje hadi akaacha?
You know, other than doing drugs, I discovered he liked swimming.
Swimming?
Yeah. So every time he had an urge to do drugs, we could go swimming.
So I should find something that Jay likes.
Exactly.
Sawa. Before I forget, niandikia drama club film.
That's my girl.
Na next month we are going to shoot it. I hope utakuja.
Of course, baby. I'll come.
Sawa.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wow. You manage kupata hizi zote?
Promise me you'll return it before wiki exam.
I promise. As soon as possible nitakupatia.
And no betting, please.
Yeah, no betting. Sitabet tena. Si laptop ikoje?
Yeah, iko sawa.
Okay, thank you.
Hello.
Huyo msee amepata do, so najua atakuja kuona in a few minutes.
Wazi wazi, nitamngojea.
This is the new plan.
Aha.
Si anakuja na 30K, hadi 20K, then zikuwe 50K.
Aha.
Alafu umshow bet nazo kwa zile fixed matches. Then tutamtrap na hizo alafu tuende pesa mzuri.
Hizo si ni mingi sana zikichomeka.
We mpe hiyo. Akilose tunapata 50% ya interest.
Aha.
Akiwin tunapata 50% of the cash prize.
Aya, sawa sawa. Ah, we acha basi nimngojee.
Cool.
Ah, we baadaye. Sawa. Sikia venye nakwambia. Niko poa, niko na vitu kalika. Tatulia. Buda. Umeleta do?
Simu yangu.
Buda, leta do. Hapo sawa sasa. Sasa sikia vile tunakwambia. Raundi niko na vitu ka place man. Buda. Buda. Bado hatujamalizana. Karibia, karibia, unataka ni shout? Nimecheki hii story ya betting na nikaona msee anaweza hit jackpot, si ndio?
Alafu
Alafu nataka nikuongeze hii do. Hii ni 50K. Nataka wekele bet ya hii weekend. Unaweza bet bit by bit.
hapo wewe unasaidikaje?
Hii ni car loan. Bora tu ulipe na interest.
Sawa. After one month.
1 week.
Zi. Game ya Kelenza weekend. So hizi make.
Sawa, 2 weeks. That's fine. Sasa unasikia? Sasa niko na vitu kama.
You promise never to bet again.
Ah, no.
Ukipata pesa zangu nirudishie.
Cheki. Ni Obed amenipatia do ni mbetie, si ati
Obed mwenye alikuingisha kwa shida ndo bado unamuentertain.
I promise, wacha nimrudishie tu pesa zake sahii. Ni nini?
Turudishe.
Ah, oh.
And make sure umedelete hizo betting sites zote.
Buda. Na alikubali kuchukua zile do.
Nani hapendi kuchukua do? Ungeona uso wake akichukua hiyo do.
Nakwambia sasa hivi pia sisi tutaweza clean our money.
And by the way, hii idea ya clean drug money through betting iko sawa.
Mimi nakwambia msee, sasa hivi tunataka tu kumtonisha mpaka ajisahau. Very soon pia sisi tunataka tu kuja tukidrive to school. Chana na wenye wanategemea wazazi wao.
Sawa. Wewe si wache mimi nijitoe hiyo manze. Tutachekeana man. Sawa.
Tani wewe nasaka. Situishie.
Azi, siwezi kuwa beshte na msikawe.
Unaongea kuhusu?
Nimecheki ukipatia Obed do na bangi. Na unaniambiaga huna pesa.
Unaongelea hiyo. Unajua wengine wetu lazima tujipange, si kama unaweza afford ku drive to school kila siku.
Unajipanga na criminal activity.
Kwa bahati sana betting si criminal. Lakini mbele ya God hakuna difference.
Zi. Hiyo beshte wacha ishi hapo. Siwezi kuwa beshte na drug dealer kama.
Cheki. Buchunga mdomo yako. We kwanza, we na huo manzi yako wewe. Hizo mdomo zenyu mtakata zote, unasikia?
Now it has come to this. I will not tolerate physical violence in this institution. And you, Jay, I have heard about your betting business and the loans that you take. This is the last warning. The next time I hear about this, it will be outright expulsion. Understood?
Yes, sir.
Jay, do you understand me?
Yes, sir.
Get out. What is it, Jay?
I think I'm in danger.
Danger from?
Steve and Obed are doing drugs. Na vile niliambia Steve ndio ilinigonga kwa macho. It's not all about betting.
Are you sure about this? Or you're just going for blood?
Just ambush them na utawapata nazo.
Very well, Jay. Thanks for bringing this to my attention. But in the meantime, I advise you to be very careful. You can go.
Cut. Guys, you've done so well. I'm grateful today. At least you came early. Tomorrow, make sure you also come early. And remember to carry your costumes. Msisahau costumes. That's so important. And yeah, I'm so proud of you guys. I'm sure even if you go to the festivals right now, we are going to win. Yeah. Yeah. So you go change. We'll meet tomorrow. Hi.
Hey, mambo.
Poa sana. Bedhe umeshika line zako?
Yeah, niko sawa. Just waiting for you to rehearse me.
Unaona venye mi ni mhashi kikam kwa rehearsals.
That's the reason lazima nishike line yangu.
I'm just kidding. Ile novel nilikupa ulimaliza?
Yeah, nimesoma soma na inanisaidia sana. Yeah, kwanza sometimes nataka kubet, nasoma chapter moja na nakuwa poa.
Yeah, hiyo ni poa. Unajua betting, there is more to life than betting.
Steve na Obed wameshikwa.
Kwani walifanya nini?
They were doing drugs. Unakumbuka ile siku nikirudisha Obed do? Hiyo siku niliwapata nikaambia Steve akanipiga. So ilibidi nimeambia principal. Wacha nao waende.
Anyway, it serves them right.
Finally wameshikwa.
Yeah. Walikuwa wametusumbua huko hata.
So tunaenda hostel.
Definitely. But before that, yes.
Yes, nini?
Yes. I'm going to be a girlfriend.